Karibu tena mtazamaji wa HOTMIX katika mjadala. Hivi ninavyokujuza ni kwamba bunge limepitisha miswada ya sheria ya mamlaka ya nchi. Hii ni kuhusiana moja kwa moja na umiliki wa rasilimali na maliasili. Hii ni ya mwaka 2017 na sheria ya mapitio ya majadiliano kuhusu moja kwa moja masharti hasi katika mikataba ambayo inahusu rasilimali za nchi mwaka 2017. Hili ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kujaribu kutazama hiyo miswada ambayo imeletwa bungeni, miswada hiyo moja kwa moja ilipelekwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hati ya dharura na iliwasilishwa na huyu ni Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, na ilijadiliwa kwa siku moja. Na ukijaribu kuangalia kabla ya kuwasilishwa bungeni hiyo miswada ya sheria ilijadiliwa moja kwa moja na kamati ya bunge pamoja na wakuu na wadau, huku wadau wakipata fursa ya kuweza kutoa maoni yao. Na kilichobaki baada ya miswada miwili ambayo imepita jana, kilichobaki sasa hivi kinasikiliziwa ni saini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama unavyojua hii ni kwa mujibu wa ibara ya 97(1). Na wakati unazikumbuka kamati za Profesa Osoro Nehemia pamoja na ile ya Abdulkarim Mruma, kamati ambazo ziliundwa kuchunguza mchanga ule wa makinikia. Baada ya hapo kila mtu akawa anasema kwamba tunaibiwa, tunaibiwa, tunaibiwa. Baada ya hapo ni baada ya kupata yaliyomo kwenye mchanga wa makinikia. Sasa baada ya sheria kupelekwa bungeni na kufanyiwa marekebisho, kinachofuata ni nini? Mjadala wetu wa leo utakuwa ukihusu tija ya mabadiliko ya sheria katika sekta ya madini. Kuna tija gani basi kwenye haya mabadiliko ya sheria? Baada ya hapo hatutaibiwa tena dhahabu, almasi zetu, Tanzanite, tutanufaika vipi? Jina langu Samson Charles. Nafurahi kuwa na huyu ni mkurugenzi wa wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, wanaitwa LITI, ni Dr. Rugemeleza Nshala. Yeye alikuwa ni mmoja wa wadau, jana tu alikuwa Dodoma, amerudi kutoka Dodoma siku ya jana. Ni mmoja wa wadau ambao walitoa maoni yao juu ya hizi sheria ambazo zinajadiliwa bungeni ziwe vipi. Kwa hiyo ni mtu mdau muhimu sana ambaye ni cream kutoka Dodoma. Asante sana Dr. Nshala kwa kufika.
Nashukuru sana.
Tunaweza kusema kuongea na mwananchi kwamba kuna jipya lolote huko kirasilimali za nchi, kwa sababu ndio tayari imeshafika bungeni.
Kikubwa ni kwamba kwa mwananchi wa kawaida ataweza kujua kwamba kwa sasa kwa mara ya kwanza nchi yetu ya Tanzania imeamua kusema kwamba tuwe na umiliki au himaya ya milele kuhusiana na rasilimali zetu. Sasa ni kwamba kuna sheria ambayo inatambua maazimio namba 1803 la mwaka 1962 na azimio namba 3281 mwaka 74 ambayo ni maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambaye alikuwa akitamka kwamba nchi zote duniani zina umiliki wa milele katika rasilimali zao. Sasa sisi tulikuwa tuna sehemu ya mchakato ule, lakini kwa kweli hatukuweza kuwasili yale maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Sasa yale yalikuwa yanataka maazimio yale yalikuwa yanalenga kuachana na mfumo wa kikoloni ambao uliruhusu rasilimali za nchi zinazoendelea kuporwa au kuchukuliwa na makampuni ya mataifa ambayo yalikuwa yameendelea au yalikuwa yakichukuliwa wakati ule wa ukoloni. Kwa hiyo tulikuwa tumepata uhuru, ile mikataba ambayo wakoloni walikuwa wameingia nayo na makampuni ya kutoka huko kwao yalikuwa kama kana kwamba wao ndio wamiliki wa zile rasilimali. Kwa hiyo yale maazimio yalikuwa yanalenga kutupeleka hapo. Sasa kwa muda mrefu nchi yetu tulikuwa tumetaifisha rasilimali hizo. Kwa hiyo ilikuwa kama ni sehemu ya kutekeleza yale maazimio. Lakini baadaye tena ile miaka ya 90 tukawa tumebinafsisha hii sekta ya madini kama ilivyo hadi hivi sasa. Sasa huu ni mchakato wa kwanza wa kuweza kusema kwamba tunaanza kutaka kurudisha himaya yetu. Sasa je, hawa ambao tumekwisha wapa itakuwaje? Hilo ni swala ambalo bado limebakia kujibiwa. Kwa sababu ule mswada wa kwanza ambao tulikuwa tumeuona sie ilikuwa ni kana kwamba hata hawa ambao tumesha saini nao mikataba tutaweza kurudia nao kuanza kujadiliana upya kuhusiana na ile mikataba ambayo tumesaini. Lakini kama sheria hizi, kwa sababu mabadiliko mengine yametokea wakati sisi hatupo kule, kama inasema haigusi mikataba ile ya nyuma, basi hapo kunakuwa na changamoto. Na inabidi serikali ijipange jinsi gani basi tutaweza kujadiliana na zile kampuni kuhakikisha kwamba vile vipengele ambavyo vinasababisha sisi tunyonywe viweze kufanya nini, tuondokane navyo. Mikataba ambayo tumesaini nayo ambayo ilikuwa inakiuka katiba ya nchi yetu, kwa sababu ibara ya 63(3)(a) ya Jamhuri ya Muungano, katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema kwamba bunge lazima liridhie au na kupitisha mikataba yote ile ambayo inasainiwa na Jamhuri ya Muungano na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania.
Na kukatisha tu kidogo, labda ulikuwa barabarani unatoka huko unakuja Dodoma unakuja hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Na nyie mkasikia kama labda wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, mkasikia sikia labda kuna mabadiliko ambayo yaliwashtua.
Ambacho kama mimi ambacho kinaweza kunishtua tu ni kama kuna vipengele baada ya mswada wa mwisho sijauona ambao umepitishwa na bunge, ni kwamba kama kuna kipengele ambacho kinasema ile mikataba ya nyuma haitahusika na mabadiliko haya, basi kuna tatizo. Sasa ni lazima sisi tuweze kuhakikisha kwamba tunapigania kwamba hata ile mikataba ya nyuma, kwa sababu ile mikataba ya nyuma imetoa maeneo makubwa sana ya nchi yetu kwa hizi kampuni. Sasa ni lazima tuhakikishe kwamba kama nchi tunadai kujadiliwa upya kwa masharti ya ile mikataba, kuhakikisha kwamba kwanza inaendana na matakwa ya katiba ya nchi yetu, kwa sababu mikataba ile hivi sasa inaruhusu mali ya nchi yetu kuporwa, kuchukuliwa tu bure. Sasa lazima tuweze kujadili upya, alafu tuhakikishe kwamba tunajadiliana upya na kuingia masharti ambayo kwa kweli yatatuwezesha sisi kama nchi kunufaika na rasilimali zetu za madini.
Ukizungumza hivyo sasa kwa lugha ya haraka haraka, kwa sababu ulikuwa unajaribu kuzungumza na mwananchi wa kawaida, maana yake ni kwamba pamoja kuwa ni hatuangalii masuala ya hati ya dharura ama la, kuna faida gani mtu mwananchi wa kawaida atarajie sasa?
Sawa sawa.
Kuna tija ipi kwenye hizi sheria baada ya kufikishwa bungeni? Kwa sababu wengi walidai kwamba ni kilio cha muda mrefu.
Ni kwa kweli ni kilio cha muda mrefu. Swala ni kwamba pengine haya mambo huko nyuma yalikuwa hayakubaliki, hivi sasa yanakubalika. Kwamba au na vile vile hata kuzungumzika na kuweza kuhakikisha kwamba tunapigania kuweza kutumia vizuri rasilimali zetu. Kwa hiyo ni swala la msingi. Swala la msingi ni kwamba hatutaendelea tena. Kwanza yale madaraka ya waziri. Madaraka ya waziri wa madini ya kujadiliana mikataba yameondolewa.
Okay.
Haya majadiliano ya mikataba ya mambo hayo yameondolewa. Sasa kama ile tume ya madini kama itakuwa imepewa madaraka hayo, kwa sababu mswada ule ulikuwa mpaka tunaenda kutoa maoni ulikuwa usemi nani atahusika na swala hilo. Kwa tumetoa maoni kwamba lazima kuwepo na chombo hicho. Kwa hiyo ni kwamba tutaweza sasa kujadili yale madaraka ya waziri ambaye alikuwa akiingilia kazi za wizara nyingi zaidi. Ana wizara ya madini, mambo ya fedha, mambo ya sheria, mambo ya uhamiaji, mambo ya kazi, mambo ya mazingira, yote alikuwa anafanya huyu waziri wa madini katika wale pale anapokuwa anasaini nini hii mikataba. Sasa hayo yameondolewa. Hicho ni kitu kizuri kwamba sasa waziri hana madaraka. Sasa ni nani amepewa madaraka haya? Ni swala ambalo kwa kweli mpaka nakuja hapa nilikuwa sijajua nani kafanya nini kapewa. Lakini yote yule atakayepewa ni kwamba hiyo kazi lazima ifanywe kwa nini? Kwa uwazi. Kwamba serikali nzima lazima ijue nini kinajadiliwa. Mwisho wa siku bunge ambao watu wetu wawakilishi wetu ambao tumewakilisha wao ndio ambao watafanya nini? Wataridhia hayo makubaliano ambayo yatakuwa yamefanya nini? Yamefikiwa. Hiyo ni hatua kubwa, na kwa kweli itakuwa inatekeleza ibara ya 63(3)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inadai kwamba mikataba yote ambayo serikali yetu inasaini inaridhiwa na bunge. Ilikuwa mara nyingi ilikuwa ipelekwe bungeni.
Naam.
Yes.
Ukijaribu kuangalia, nilikuwa nikisikia taarifa za watu wakidai kwamba waliotoa maoni, mliopeleka maoni mikoa ni wachache kama 32 hivi nje ya Watanzania wote. Kwa mfano maoni ya kwenu nyinyi LIT yalikuwa ni yapi na mliangazia nini, na kama hayatakuwepo unatuambia nini?
Ndio. Ndio. Tulikazania kwamba yale maazimio mawili ya Baraza Kuu la Umoja Mataifa yawe sehemu ya jedwali ya ile sheria ya umiliki wa milele. Lazima yawe jedwali. Kwa maana hiyo itatuwezesha kwamba yawe sehemu ya sheria za nchi yetu. Alafu tukawa tumezungumzia kwamba kama tutaona kwamba kama kweli tuna nia ya dhati ya kumiliki rasilimali hizi, basi badala ya kuingia katika mchakato wa kujadiliana mikataba, ni vyema tukaenda katika mfumo wa kutoa leseni, kwamba serikali yetu isikubali kujidhalilisha kukaa na mwekezaji mmoja mmoja kujadiliana naye masharti ya jinsi gani yeye atakafanya nini, atakafanya shughuli zake. Swala ni kwamba unataka kuchimba madini ya nchi yetu, omba leseni. Omba leseni kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Fuata masharti ambayo yameainishwa kwenye nini? Kwenye sheria. Kwa hiyo hakutakuwa na mambo ya upendeleo kwa misingi ya kodi, misingi ya Kodi, sheria, kwamba pengine migogoro itatatuliwa nje, migogoro yote itatatuliwa wapi? Hapa ndani. Hapa kutakuwa na upendeleo wote kwamba kuhusiana na misingi kusema kwamba sisi kama kampuni za madini kuna ukomo wa kiwango cha kodi ya mafuta ambayo tunalipa, kama ile kodi ya barabarani. Tukatoa mfano wa zile shilingi 40 40. Wenzetu hawa mafuta yote ambayo wanatumia hawatakiwi kulipa kodi ya barabara inayozidi dola 200,000, lakini wanatumia mafuta mengi sana. Ndio maana ile tume ya Jaji Bomani iligundua kama mwaka 2008 2000 mpaka 2009 walikuwa wamesamehewa zaidi ya shilingi bilioni 56 kutokana na misamaha hii, kutokana na mchezo huo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa kweli ilivyo, hata mfumo ambao uliopo hivi sasa ni kwamba sisi kama Tanzania tumegawa bure rasilimali hizi, kwa sababu ukiangalia zile kodi ambazo wanasamehewa na kile ambacho kinaingia ni kwamba hakuna ambacho tunachokipata, licha ya kwamba zile namba nyingi kutajwa, kwa kweli ni kwamba nchi haipati kitu. Sasa hayo tumeyapendekeza. Sasa kama yameingia, hilo ni swala jingine. Alafu tunasema kwamba migogoro yote lazima itatuliwe hapa ndani. Sheria ilikuwa inasema hivyo. Sisi tunataka kwamba migogoro yote itatuliwe hapa ndani. Sasa nasikia hao jamaa wengine wao wanasema kwamba wanataka kwenda kwenye mabaraza yale ya usuluhishi. Swala ni kwamba kama nchi yetu lazima ijipange vizuri namna ya kuweza kukabiliana na hawa watu. Ndio maana kule kuasili yale maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa itatusaidia sana. Lazima tutumie ile kanuni tunayosema kwamba ya umiliki wa milele. Kanuni ya umiliki wa milele inaruhusu kwamba sheria za nchi yetu ndizo ambazo zitumike, na fidia ambayo tunaitoa, kama tunatakiwa kutoa fidia tumeshindwa, tunatoa fidia ambayo ni ya haki, sio fidia ambayo ile ambayo wao wanataka kwamba umfidie kwa kile chochote ambacho amekipoteza kwa muda wote wa mradi. Kwa hiyo maana yake haina maana, inabidi afadhali umwachie.
Na wakati zile tume mbili zinamaliza kuwasilisha ripoti yake kwa Mheshimiwa Rais, kuna jambo nadhani ulitazama pale kutoka kwa Profesa Osoro na Profesa Mruma Abdulkarim. Kwa kutazama ile jambo ambalo liliona kama kasoro, kwa sababu wananchi wengi mara baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza namna ambavyo tunaibiwa pesa ambayo tumeibiwa toka mwaka 1998, ukijaribu kuzipitia hata hizi sheria na ambazo hata hujaziona kwa namna ambavyo ilikuwa pale Dodoma, unaona tutapata pesa ambazo ni mataraja ya wengi yatawakomboa wananchi wengi kwenye lindi la umaskini
Swala ni kwamba kama tunajadiliana, kama tunaanza upya hapo tunaweza tukapata, maana yake sasa lazima tuwe na vyombo madhubuti vya kusimamia na kumudu hii sekta ya nini ya madini. Kwa hiyo hilo ndio tunachopigania. Imeanzishwa tume, sawa. Sisi kama LEAT tunafikiri kwamba inabidi kama kwa kweli ukiangalia ile sheria nzima inabidi itazamwe upya kabisa na kuweza kufanya nini, kuweza kuunda taasisi imara ambayo inakuwa na wafanyakazi ambao ni wabobevu, lakini inasimamiwa kikamilifu na serikali na bunge kuhakikisha kwamba inafanya kazi yake kitaalamu. Sawa. Sasa hapo ndio unaweza kama unavyodai kwamba uchenjuaji ufanyikie hapa ndani ya nchi. Ni kitu kizuri. Uchenjuaji ufanyike hapa ndani. Sasa kama kwa mfano kwa madini ya Tanzania. Kwa Tanzanite utakiwa hata kufikiria sana. Sisi ndio wazalishaji pekee wa Tanzanite. Na yani zile duniani.
duniani.
Kwa hiyo kama ukimwambia Tiffany kwamba wewe sitaki tu kwamba eti kwamba uchukue kile ambacho kimechenjuliwa hapa, mimi nataka hata vitu unavyovitengeneza, hereni na vile mapambo yote unayotengeneza yatengenezwe Tanzania, atafanya kwa kutumia Tanzanite yako, atafanya. Na itakusaidia kwamba biashara yote inayohusiana na Tanzanite duniani ifanyikie Tanzania. Kwa hiyo hapo utapata mapato mengi sana. Kwa hiyo ni lazima tuangalie mnyororo mzima wa madini yetu. Lazima tulenge kuangalia hivyo. Sasa hilo ndio ambacho kwa kweli sheria haijagusa. Namna gani unaangalia mnyororo mzima wa thamani wa nini wa madini yetu. Tuangalie pale ambapo tutanufaika vipi. Mtu ananufaika zaidi kama ana viwanda vya kuchenjua, na vile vya kutengeneza mali ya mwisho, zao la mwisho la kile ya madini yako. Kwa sehemu kubwa lazima ujitahidi vitu vifanyikie hapo kwako. Kwa kufanya hivyo basi unawezesha kwamba kuna kuwa na shughuli nyingi sana za kiuchumi katika nchi yako kufanyika. Vinginevyo ni kwamba sekta hii ilivyoundwa ni sekta ambayo haina mguso wote wa uchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna kuwa na tatizo kwa mwisho wa siku una kitu.
Na muda mchache ujao nitapokea simu kama maoni yako kupitia 0683 0746 36. Usitoke.
Bwana, asante sana kama upo Muleba mjini ukifuatilia Hotmix ya EATV hapo mkoani Kagera. Mimi ni Samson Charles. Big up sana kwa wale vile vile ambao wapo Shinyanga maeneo ya Lubaga. Na kimsingi tunaangazia tija ya mabadiliko ya sheria katika sekta ya madini. Kuna tija gani kwenye mabadiliko ya sheria kwenye sekta ya madini ambayo nchi ya Tanzania imebarikiwa kuwa na madini mengi kweli kweli na huenda kuliko hata nchi yote ile duniani? Ukijaribu kuangalia hata vivutio vya utalii, ni nchi ya pili baada ya Brazil kuwa na vivutio vya utalii duniani, sio Afrika, duniani, lakini watu wake ni masikini. Nikiwa na Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ni mkurugenzi wa wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, amekuwa akipigania toka zamani. Kwa hiyo unaweza ukaita hii kama jasho lenu limefanya kazi. Tumekuwa tukiona zamani sana. Unaweza ukasema kwamba mmeona mwangaza ama ni kidogo sana ama kuna kitu ambacho mnahitaji zaidi hapa katika kupigania rasilimali za nchi yetu?
Ni kweli swala ni kwamba sisi tunataka kutekelezwa kwa ukamilifu kwa matakwa ya ibara ya 9 C na I ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ibara ya 27 1 na 2 za katiba hiyo hiyo kwamba rasilimali za nchi yetu lazima zitumike, kwanza tuzimudu na tuzitumie kwa misingi ambayo ni mizuri, ambayo inahakikisha kwamba sisi ndio waamuzi wa mwisho wa majaliwa ya nchi yetu. Sasa swala ni kwamba lazima unapofanya uamuzi, kwa mfano katika sekta ya madini, madini ni rasilimali ambayo inayokwisha. Kwa hiyo panapotokea uamuzi wa kwamba madini ya chimbwe, lazima kwanza kuwe na hakikisho ambalo limeandikwa ambalo halitilii mashaka kwamba nchi ndio itakuwa mnufaikaji mkubwa wa kwanza, sio kampuni.
Nchi.
Nchi, kwamba nchi inapata asilimia ngapi? Je, ni asilimia 60, 70 ya kile ambacho kinafanya nini, kinavunwa. Sasa usipokuwa na hakikisho hilo, tafadhali usichimbe. Tafadhali usichimbe.
Kwa mfano hapo hapo nilisikia mchango wa mbunge Zitto Kabwe akizungumza kwamba tuna umiliki wa asilimia 16 lakini hatujagusa moja kwa moja mfumo wa uzalishaji.
Ndio.
Ngoja nimsikize ndugu yangu kutoka Igunga, Ramadhan. Karibu sana Ramadhan.
Bwana, mimi na mshukuru yule mheshimiwa kwa maneno anayoongea. Ni kweli Tanzania kuhusu sekta ya madini, viwanda vingekuwa hapa hapa nchini, tusingekuwa tunaongea umaskini tulionao hivi sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kulingana na kwamba ana nia njema na hii nchi, angefanya madini yote yawe na viwanda hapa hapa, kila kitu waje wanunue watu wa kutoka nchi zingine hapa hapa. Hapo nchi itasonga mbele na umaskini Tanzania itakuwa ni ndoto.
Nakushukuru sana ndugu yangu Ramadhan kutoka hapo Igunga. Wasalimie sana hapo mkoani Tabora. Kwa hiyo unajua vile vile kwa kuunganisha hapo hapo kuna wananchi wengi hata leo nimeona wamama pale Arusha wanampongeza Mheshimiwa Rais kwa kusimamia rasilimali za nchi.
Sawa.
Kwa kuangalia hizi sheria ambazo zipo tayari na umiliki na kadhalika, unadhani watakuja kuguswa moja kwa moja na kunufaika kutokana na rasilimali za nchi kwa kutumia hizi sheria ambazo zipo, yani moja kwa moja?
Sawa.
Unajua sasa hivi watu wana matarajio, na baada ya kuambiwa pesa ambazo tumeibiwa toka mwaka 1998, unaona kuna huo mwelekeo?
Matarajio ndio. Sawa sawa. Ndio. Sasa kama tunaanza kuweka mfumo ambao utasaidia kuweza kusonga mbele sawa sawa, lakini lazima tuangalie vile vile na makosa ya nyuma. Kama mikataba hii ambayo imeruhusu pesa zetu kuchukuliwa, ni lazima ipitiwe upya. Vinginevyo kwamba kama mikataba hii ambayo hizo kampuni zilisaini na serikali yetu kama haitapitiwa, na basi nchi yetu itaendelea kukuibiwa kwa sababu hao wamechukua maeneo makubwa sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hii mikataba inajadiliwa yote. Na mimi nasema kwamba nguvu ya hawa watu sio kubwa kama ambavyo inafikirika. Ni kwamba ni lazima tudai kama nchi kwamba mikataba hii ijadiliwe. Kwanza mikataba hiyo inakiuka sheria, katiba ya nchi yetu. Kwa maana hiyo ni lazima kwamba kwanza ijadiliwe. Sasa matarajio ni kwamba ni vigumu sana kusema kwamba utapata pesa zote dakika moja.
Kwa tumsikize kutoka Mbeya, Philemon. Karibu sana Philemon, nakuona kutoka mkoani Mbeya.
Mimi napenda kumshukuru Dr. Rais John Pombe Magufuli kwa kusimamia rasilimali za Mtanzania, maana anachungu sana na rasilimali za Mtanzania zinapopotea.
Okay. Naam, asante sana.
Umekuwa na mchango Wanyakyusa wanauita mbombo ngafu. Asante sana ndugu yangu kutoka hapo mkoani Mbeya. Naam, kwa hiyo ni lazima tutazame mikataba na ili iwaguse moja kwa moja.
Ndio. Mikataba ya nyuma, yes. Ndio. Ni lazima kurekebisha makosa ambayo tumefanya huko nyuma, kwa sababu makosa haya yanaruhusu rasilimali za nchi yetu kuchukuliwa
Ukiwa una maana kwamba, kwa sababu wengine sasa watakwambia turekebishe vipi na kati hatua zimeshaanza, sheria zimeshaenda, ukiwa na maana kwamba mpaka sasa hivi.
kwa sababu wao kwa sehemu kubwa ile mikataba ambayo wamesaini na serikali yetu ndio kama sheria yao. Kwa hiyo lazima uguse ile. Usiporekebisha ile mikataba bado hujagusa kitu cha msingi. Sisi kama serikali lazima tudai kujadiliwa upya. Lakini hata sisi wanaharakati ni kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunapinga mikataba ambayo imefanya nini, ilisainiwa huko nyuma, sababu ina makosa makubwa sana ya nini, ya kisheria na ya kikatiba. Kwa kweli hata hao watu wanapofanya hizi kazi, kwa kweli wanafanya kazi kinyume cha nini, cha katiba ya nchi yetu.
Kwa hiyo endapo bunge limeshapitisha hizi sheria na rais akazitia saini, kama tujagusa ile mikataba
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa sehemu kubwa bado, maana yake hao utakuwa kwa sehemu kubwa utakuwa unagusa ambao wanaanza wanakuja hivi sasa. Hao wa nyuma kana kwamba wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
apite.
So ni kwamba watu wamejeruhiwa sana na hii mikataba. Sisi kama nchi tunaendelea kujeruhiwa na hii mikataba kwa sababu ukiondoa tu na watu wa Resolute waliokuwa Rusu kule Nzega, wengine bado wanachimba. Sawa, pale Buzwagi wanakaribia kuondoka, lakini wanaendelea kuchimba. Kwa hiyo Barrick bado yuko kule Nyamongo, yuko Musoma, bado wako Bulyanhulu wanaendelea kuchimba, watu Geita wanaendelea kuchimba, wale watu wa GGM. Kwa hiyo ni kwamba tusiporekebisha hii mikataba hali yetu sio nzuri. Ni lazima kama nchi kudai kujadiliwa upya. Na majadiliano haya kama anavyosema, timu za majadiliano ya nchi yetu lazima ziongozwe na watu ambao ni wataalamu wa masuala haya, vile vile ni wazalendo ambao wanaipenda nchi yetu. Uzalendo wao hautiliwi mashaka. Swala ni kwamba kama nchi lazima tuunde taasisi au timu ya majadiliano ambayo ni ya kitaalamu, itafanya kazi kwa utaalamu, na kama utaalamu huo hatunao, tuwe tayari kama nchi kuutafuta nje. Wale watu waje kwetu, tuwahoji, tujue kama wana utaalamu kiasi gani, basi washiriki kama sehemu ya majadiliano ya timu yetu kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia mwisho wa siku tuna mikataba ambayo itakuwa na manufaa kwa nchi yetu. Lakini cha mwisho, tusiridhike na sheria zinazosema kuwa tuna hisa katika hizi kampuni ambazo zinaanzishwa hapa. Ni lazima tuwe na hisa katika kampuni mama. Na nasisitiza sana, tuwe na hisa katika kampuni mama. Yaani kama unazungumzia Acacia na unazungumzia Bulyanhulu Gold Mine, usiridhike kuwa na share katika Bulyanhulu Gold Mine au Acacia. Lazima uwe na hisa katika Barrick yenyewe. Kama unaridhika na vitendo vyao, kwa sababu sisi wengine tuna matatizo makubwa sana na kampuni kama ya Barrick, kwa sababu rekodi yao ya haki za binadamu duniani ni ya kusikitisha.
Nakushukuru sana Dr. Rugemeleza Nshala kwa muda wako. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Basi ndio hivyo, rasilimali hizo tuendelee kuzisikilizia namna ambavyo zitakuja kutunufaisha. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.